Mtu anaweza akawa na maazimio ya juu kabisa katika mambo yake ili kufikia katika lengo fulani, lakini ikawa ile azma yake ambayo anafanya, ile bidii, juhudi anayoifanya ile, ikawa juhudi ile isivuke kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba wakati mwingine mtu anaweza akafanya jambo kufikia katika lengo fulani, yawezekana akafikia katika lengo lile kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kataka kwamba afikie. Lakini wakati mwingine pia mtu anaweza akafanya jambo lile kwa bidii kubwa na kwa juhudi kubwa sana, lakini asiweze kufikia katika lile lengo ambalo yeye kalikusudia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataka, kwa sababu ile azma yake na ile juhudi yake haikuweza kuvuka kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio maisha yetu yote. Wakati mwingine tunataka jambo lakini Mwenyezi Mungu hajalitaka. Wama tashauna illa an yasha Allah, nyinyi hamuwezi mkataka isipokuwa atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba sisi tunataka kufanya jambo wakati mwingine, lakini yale tunayoyataka sisi ni lazima yawe yameendana na mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah kataka kwamba yale yapite, yaende vile ambavyo tunavyotaka sisi, basi yatapita vile vile. Lakini ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataka, basi jambo hilo haliwezi likafanyika vile ambavyo tunavyotaka sisi, bali linafanyika vile ambavyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala.